Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Wewe, shangwe, wewe, shangwe. Bwana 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 wewe, kusifu wewe, shangwe. Bwana wewe, shangwe, wewe, shangwe. Bwana wewe, shangwe, wewe, shangwe. Bwana wewe, shangwe, wewe, shangwe. Imani yote yamekwisha. Imani yote yamekwisha. Imani yote yamekwisha. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono yako useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Mikono useme ni Bwana.
Inua mikono yako useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Aliyebeba msalaba akaelekea Golgotha.
Msalaba kaelekea Golgotha.
Aliyebeba msalaba akaelekea Golgotha.
Msalaba kaelekea Golgotha.
Aliyebeba msalaba akaelekea Golgotha.
Msalaba kaelekea Golgotha.
Alianguka mara ngapi akielekea Golgotha?
Msalaba kaelekea Golgotha.
Alianguka mara ngapi akielekea Golgotha?
Msalaba kaelekea Golgotha.
Aliyebeba msalaba akaelekea Golgotha.
Msalaba kaelekea Golgotha.
Aliyebeba msalaba akaelekea Golgotha.
Msalaba kaelekea Golgotha.
Shika kitambaa yako sasa. Unapeperusha bendera ya Bwana Yesu. Peperusha, peperusha. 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 Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Yesu sasa inapepea.
Bendera ya ushindi sasa inapepea.
Yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya ushindi sasa inapepea.
Yesu sasa inapepea.
Peperusha, peperusha, peperusha. Twende, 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 twende. Peperusha bendera ya Yesu. Bendera ya Yesu. Twende. Zunguka, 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 zunguka. Tunaingia kwa mbali sasa. Shika gitaa yako sasa. Shika gitaa.
Oh, ninakupatia Ngai wakwa, ninakupatia tata. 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 Oh, ninakupatia wapegene, ninakupatia tata. Oh, nisungana ukiya ninakupatia tata. Oh, nisungana ukiya ninakupatia tata. Oh, nisungana ukiya ninakupatia tata. Oh, nimepata Mungu wangu, nimepata Baba. Oh, nimepata Mungu wangu, nimepata tata. Oh, ta, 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 ta. Oh, ta, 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 ta. Oh, da, di, da, di. Oh, ta, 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 ta. Ta, ta, ta. Oh, washa, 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 washa moto wa Injili. Washa, oh, washa, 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 washa moto wa Injili. Washa, washa. Oh, zima, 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 zima moto wa shetani. Zima, zima,
Moto wa shetani.
oh, zima, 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 zima moto wa mapepo.
Sima, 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 sima moto wa shetani.
Oh, zima, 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 zima moto wa shetani.
Sima, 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 sima,
Zima, zima, zima moto. Oh, washa, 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 washa moto wa Yesu.
washa, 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 moto wake.
Oh, washa, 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 washa moto wake Yesu.
Washa, washa, washa. Makofi, makofi, makofi kwa Yesu. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu, huyo ametupa uhai. Tunamuinua Yesu, tunamuinua sana.
Oh, tunamuinua Yesu, tunamuinua sana.
Tunamuinua Yesu, tunamuinua sana.
Oh, tunamuinua Yesu, tunamuinua sana.
Tunamuinua Baba yetu, tunamuinua sana.
Tunamuinua Yesu, tunamuinua sana.
Tunamuinua huyu Mungu, tunamuinua sana.
Oh, tunamuinua Yesu, tunamuinua sana.
Tunamuinua Yesu, tunamuinua sana.
Oh, tunamuinua Yesu, tunamuinua sana.
Tunamuinua Yesu, tunamuinua sana.
Oh, tunamuinua Yesu, tunamuinua sana.
Tunamuinua Yesu, tunamuinua sana.
Oh, tunamuinua Yesu, tunamuinua sana.
Tunamuinua Mungu wetu, tunamuinua sana.
Oh, tunamuinua Yesu, tunamuinua sana.
Tunamuinua Mungu wetu, tunamuinua sana.
Oh, tunamuinua Yesu, tunamuinua sana.
Makofi, makofi, makofi. Tumealikwa na Yesu mbinguni, tunaenda wote, hakuna kuacha nyuma. Piga Yesu makofi. Mbinguni tumealikwa na Baba, tumealikwa
Tumealikwa na Baba, tumealikwa.
mbinguni, tumealikwa na Baba,
Mbinguni, tumealikwa na Baba, tumealikwa.
Tumealikwa na Baba,
Tumealikwa na Baba, tumealikwa.
tumealikwa na Yesu,
Tumealikwa na Baba, tumealikwa.
tumealikwa na Baba, tumealikwa.
Tumealikwa na Baba, tumealikwa.
Tumealikwa na Baba,
Tumealikwa na Baba, tumealikwa.
vijana mmealikwa na Yesu,
Tumealikwa na Baba, tumealikwa.
tumealikwa na Yesu, tumealikwa.
Tumealikwa na Baba, tumealikwa.
Tumealikwa na Yesu,
Tumealikwa na Baba, tumealikwa.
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 Tumealikwa na Yesu, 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 tumealikwa.
Tumealikwa na Baba, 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 tumealikwa.
Tumealikwa na Yesu, tumealikwa.
Tumealikwa na Baba, tumealikwa.
Tumealikwa na Yesu,
Mbinguni tumealikwa na Baba, tumealikwa.
tumealikwa na Baba,
Mbinguni tumealikwa na Baba, tumealikwa.
tumealikwa na Yesu, tumealikwa.
Mbinguni tumealikwa na Baba. Watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Msaada wangu katika Bwana, nitainua macho yangu, nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Tainua macho yangu, nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Atainua macho yangu, nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana.
Lilia Bwana, lilia Bwana daima. Lilia Bwana daima. Lilia Bwana moyo wangu. Lilia Bwana moyo wangu. Tukuza Bwana, tukuza Bwana daima. Tukuza Bwana daima. Tukuza Bwana moyo wangu. Tukuza Bwana moyo wangu. Lilia Bwana, lilia Bwana daima. Lilia Bwana daima. Lilia Bwana moyo wangu. Lilia Bwana moyo wangu daima. Ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana.
Wewe Bwana ni wewe, wewe Bwana,
Baba, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana.
wewe Bwana ni wewe, wewe Bwana,
Ni wewe, mwanzo na mwisho ni wewe, wewe Bwana, wewe Bwana ni wewe, wewe ni wewe, kimbilio ni wewe, wewe Bwana,
wewe Bwana, wewe Bwana ni wewe, wewe Bwana,
wewe Baba, ni wewe, mwanzo na mwisho ni wewe, wewe Bwana.
wewe Bwana ni wewe, wewe Bwana,
Ni wewe, kimbilio ni wewe, wewe Bwana, wewe Bwana ni wewe, wewe Bwana ni wewe, msaada wetu ni wewe, wewe Bwana, Mimi ni nani? Mimi ni nani Yesu? Kama malaika wananyenyekea, mimi ni nani nisinyenyekee?
Wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Kama malaika wananyenyekea, mimi ni nani nisinyenyekee?
Malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Oh yes. Oh, mimi ni nani?
Nisikuabudu,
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 Oh, mimi ni nani Baba?
nisikuabudu,
Oh, mimi ni nani Yesu? Oh, mimi ni nani Baba? Oh, mimi ni nani Yesu?
kuabudu,
Oh, mimi ni nani Yahweh?
kuabudu,
Oh, mimi ni nani Baba?
kuabudu,
Oh, mimi ni nani?
kuabudu,
Oh, mimi ni nani?
kuabudu,
Oh, mimi ni nani Baba?
kuabudu,
Oh, mimi ni nani?
kuabudu.
Dear Lord, my Father, oh my Father, dear Lord, my Father, dear Lord, my Father. Dear Lord, my Father, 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 dear Lord, my Father. Hey.
You are not my father. You are not my father. You are not my father.
Moyo wangu wakutamani Baba, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani.
Moyo wangu wa kutamani Baba, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani,
Baba, oh yes, oh Baba, moyo wangu wakulilia Baba, moyo wangu wakulilia, moyo wangu wakulilia, moyo wangu wakulilia.
moyo wangu wa kulilia Baba, moyo wangu wa kulilia, moyo wangu wa kulilia, moyo wangu wa kulilia.
Oh Jehovah, Ribasia Jehovah, wamepanga kunimaliza Baba, wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza.
Kunimaliza
Baba, wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza.
Baba, kunimaliza Baba, wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza.
Moyo wangu unaumia, moyo wangu unaumia, moyo wangu unaumia, moyo wangu unaumia.
Moyo wangu unaumia Baba, Moyo wangu unaumia, moyo wangu unaumia.
Sikulala ni majaribu, lala ni majaribu, sikulala ni majaribu, sikulala ni majaribu.
Sikulala ni majaribu, sikulala ni majaribu, sikulala ni majaribu, sikulala ni majaribu.
Baba, yes, my Father, oh yes. Semeni Yesu ni Bwana, semeni Yesu ni Bwana, semeni Yesu ni Bwana, semeni Yesu ni Bwana. Baba, semeni Yesu ni Bwana, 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 semeni Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Semeni Yesu ni Bwana, Semeni Yesu ni Bwana, Semeni Yesu ni Bwana.
Baba, yes. Alikuja kutuokoa, alikuja kutuokoa, alikuja kutuokoa, alikuja kutuokoa. Baba, alikuja kutuokoa, alikuja kutuokoa, alikuja kutuokoa, alikuja kutuokoa, alikuja kutuokoa, alikuja kutuokoa, alikuja kutuokoa.
Alikuja kutuokoa, alikuja kutuokoa, alikuja kutuokoa, alikuja
Hey! Baba Yesu, tukuhitaji Baba, tukuhitaji mfalme wa amani Jehova. Kama vita ni kali Jehova Rabi, Yesu akutuwezeshe Bwana wa Mungu, tupiganie Yesu wangu Jehova, shukisha jeshi lako Jehova, wakutupigania Jehova Shakai, wakatutetea Bwana wa Mungu, wakatushindania mfalme wa amani.
Tamani wanaoyaona.
Ninyi msiyaone.
Hebu rudia hiyo mstari.
Kwa kuwa nawaambia ya kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi msiyaone,
Wasiyaone ama msiyaone.
wasiyaone.
Rudia sasa.
Kwa kuwa nawaambia ya kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona
Manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi msiyaone,
mnayoyaona ninyi msiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia
na kuyasikia mnayoyasikia
nanyi msiyasikie.
nanyi msiyasikie.
Tuendelee.
Amen. Praise be to God.
Amen.
Nataka nikuambia kwamba manabii wengi walitabiri kuhusu Yesu, walitafuta kuona yale mambo waliotabiri wakiwa wanajawa na Roho Mtakatifu, hawakuyaona. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Nataka nikuambia kwamba huo mstari wa Luke chapter 10 umetufunulia vizuri tunaishi wakati wa neema ama wakati mzuri ama wakati wa kutupatia kibali mbele za Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Ni wakati tunapata kibali cha ajabu. Nilikuwa ninaomba hii wiki nikasikia Mungu akinizungumzia maneno haya ya kwamba manabii wengi walifanya nini? Walitamani. Walifanya nini?
Walitamani.
Akawageukia wanafunzi wake akasema nao kwa faragha, eli macho yaonao mnaoyaona Nyinyi, kwa kuwa nawaambia kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona mnayoyaona, nanyi wasiyaone. Wao hawakuyaona. Praise be to God.
Amen.
Na kuyasikia mnaoyasikia wasifanye nini? Wasiyasikie. Ni maneno gani hao manabii walitamani? Manabii walitabiri akina Isaya, they prophesied about Jesus Christ and they had desire to see those things we are seeing now. Tunaona nini? Tunaona neema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Roho Mtakatifu. Walitamani Roho Mtakatifu, walitamani kuongea na Luka. Joeli alitabiri katika kitabu cha Joeli wa pili, akatabiri kwamba Bwana wenu na binti zenu siku hiyo wataona maono. Siku gani? Siku ya kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Inaongea wakati Yesu alikufa na akafufuka siku ya tatu. Sasa kwa mkono wa kulia wa Mungu Baba. Nataka tuende Hebrews 11, Hebrews 11 verse 39 and 40. Praise be to God. Waibrania 11 mstari wa 39 na 40.
Waebrania 11 mstari wa 39.
Inasema nini?
Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa
Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa
kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi,
kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi,
kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia
kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia.
kutuwekea sisi kitu kilicho bora,
Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilio bora,
ili wao wasikamilishwe pasipo sisi.
ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Nataka kuna kitu sisi cha kipekee. Praise be to God. Kuna kitu cha kipekee ambacho tuko nacho.
Pekee.
Hatuchinji kondoo, hatuchinji ng'ombe tena ili tusamehewe dhambi. Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu ni mwana kondoo aliyechinjwa. Nataka sasa twende katika kitabu cha First Peter chapter 1. First Peter chapter 1, ama barua wa kwanza wa Peter ama Petero, kifungu cha kwanza.
Petero wa kwanza kifungu cha kwanza.
Nataka tusome hicho kifungu chote anzia mstari wa kwanza.
Petro mtume wa Yesu Kristo, kwa wateule wa utawanyiko na wakao hali ya ugeni katika Ponto na Galatia na Kapadokia na Asia na Bithinia, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kutimiziwa damu ya Yesu Kristo. Neema na amani na ziongezwe kwenu.
Hebu rudia hiyo mstari.
Mstari wa pili. Kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho,
Kama vile Mungu Baba alitangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho,
hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo.
mkapata kutii na kunyunyishiwa damu ya Yesu Kristo.
Neema na amani ziongezwe kwenu.
Neema na amani siongezwe kwa.
Kwenu.
Endelea.
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
ambaye kwa rehema zake nyingi Alituzaa mara ya pili
ambaye kwa rehema zake mingi alituzaa mara ya pili
ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo.
ili tupate, karibu mtu wa Mungu, ili tupate, ambaye kwa rehema zake mingi alituzaa mara ya pili
Mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima wa kufufuka kwake Yesu Kristo
ili tupate tumaini yenye uzima wa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu,
katika wafu, tupate na urithi usioharibika,
tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka,
usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu.
uliyetunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Achia hapo kwanza. Hebu rudia mstari wa 7.
Petero wa kwanza,
Tulikuwa tumefika, umefika kusoma wapi?
kwa nimefika mstari wa 4.
Haya, rudia huo mstari wa 4.
Tupate na urithi usioharibika,
Tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka,
usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu.
usiyetunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimetangulia kusema kuna vitu za maana Mungu aliyewekea sisi wateule. Alituwekea sisi watu tuliokoka wakati huu, na tukaona katika kitabu hicho cha Hebrews akina Abrahamu walitamani kupokea na hawakupata, walikufa kabla hawajapata, lakini hiyo maneno ilikuwa inakuja kutimizwa kwetu, ili wanapokamilishwa, ili kukamilika kwao kupitia sisi kutimizwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Manabii wote waliotabiri, akina Isaya, akina Yeremia, walitamani kuwa huu wakati. Wakati mgani? Wakati wa Emmanuel, God with us. God is walking with us. Walitamani sana kuhubiri wakati huu, but haikuwezekana. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sasa ndio Peter anatufunulia yale mambo, anaendelea kutufunulia kile kinapatikana. Anasema haimidiwe Mungu Baba Bwana wetu, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ndiye Baba wa Bwana aliyetuokoa mbali Yesu, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate urithi usioharibika na uchafu usionyauka uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Tunapata urithi usioharibika. Kuna vitu tumepata. Nimekuambia walitamani kutembea wakati Roho Mtakatifu hako duniani. Kumbuka Roho Mtakatifu alikuja wakati wa Pentekosto. Kuna nabii anaitwa Joeli alitabiri kuhusu vile watu watajazwa na Luka, waongee na Luka, watajazwa na Roho, wamama watabiri, wazee waone maono, na vijana na wetu wa kike na waume wakatabiri. Walitamani hata wao kutabiri. Those days hawakupata, bali sisi wa Kristo, sisi wapendwa, kwa huo wakati tusikubali kudharau huo wakati. Hebu endelea mstari wa 5.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani,
kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Tunalindwa kwa njia ya imani ili tupate wokovu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tunalindwa kabisa, you are protected. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. There is power that protected the church. Huu wakati manabii walitamani kuishi wakati ambao watu watalindwa na nguvu za Bwana, ambao watu watatamka jina la Yesu na mapepo lataenda. Walitamani wakati huu, hawakuona, bali sisi tumevunuliwa wakati huu. Endelea mstari wa 6.
Mnafurahi sana wakati huo,
Mnafurahi sana wakati huo,
ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo,
ijapokuwa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima,
ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu
mnahuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali,
ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu
ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu
ambayo ina thamini kuu kuliko dhabihu
ambayo ina thamani kuu kuliko dhabihu,
ipoteayo, dhahabu ipoteayo.
kuliko dhahabu ipoteayo,
Ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto,
ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto.
hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima
Katika endelea,
katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sande tuliongea kuhusu kitabu cha Wakorintho, tukasema Wakorintho wa kwanza kifungu cha 3 kwamba kazi ya kila mtu itajaribiwa, na kama itakuwa ya dhahabu, fedha ama udongo ama miti na manyasi, kazi itakayojaribiwa ikiteketea, yule mwenye hiyo kazi ataokolewa, hata kama ni kwa kutolewa moto. Leo hii hiyo mstari, hebu rudia mstari wa 7,
Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu
hebu rudia mstari wa 6.
mnafurahi sana wakati huo,
Mnafurahi sana wakati huu
ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali,
kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa na kwa majaribu ya namna mbalimbali. Ngojea hapo utasoma. Na sasa nilikwambia hii kazi ya mtu kujaribiwa ama kuchomwa ni kujaribiwa, ni majaribu. Mko na huzuni, mmehuzunishwa na lazima Mkristo sometimes ahuzunishwe. Utaamka hata ukiwa mhubiri ujue haukutaka kuhubiri kwa kanisa ina watu, haukutaka kuhubiri ukiwa na challenge za kifedha, lakini upate kuna machallenge unapitia. Lakini maandiko inasema nini? Mstari wa 7, endelea kusoma.
ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu
Kujaribiwa kwa imani yenu
ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo,
ambayo iko na thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo,
ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto,
ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto,
kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima
kuonekana kuwa kuna kwenye sifa na utukufu na heshima.
katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
Katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yaani imani yetu ina thamani kuu kushinda dhahabu, ijapokuwa dhahabu huwa inapitishwa kwa moto ili ikaonekane ikiwa imepotea. Dhahabu ikiwa ni mchanga inapitishwa kwa moto, inachoma, mchanga unaondoka. Dhahabu, unajua dhahabu inachimbwa chini, na kule kwenu pasa nasikianga kuna chimba dhahabu. Sasa wewe unaelewa hiyo maneno, si kweli? Huwa inachomwa na baadaye inaonekana dhahabu na inauzwa. Sasa imani yetu, maandiko inasema ni ya dhamana kushinda dhahabu. Sasa wewe unapopitishwa kwa majaribu, tuliona Jumapili kazi ya mtu itajaribiwa. Sasa Wakristo wote, ili ukue, ili ukomae kiroho, utapitishwa kwa moto. Watu wengi wakijaribiwa huwa wanaona ni kama Mungu amewaacha, lakini hiyo yaani majaribu ndiyo chakula cha imani, ndio inafanya imani yako ikue ndani ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lazima utapitishwa. Hakuna mhubiri achomwi akauke, unapitishwa. Hakuna mhubiri hana story, hakuna Mkristo. Jana nilikuwa naongea na dada mwingine, ananiambia ati nimemuombea jana hajaona Mungu. Nikamwambia hautaona Mungu hivyo, lazima ujaribiwe, lazima uchomwe chomwe. Unajua nilipookoka niliahidiwa gari na niko na license. Sasa nachomwa chomwa, nitapata gari tu hivi karibuni, lakini lazima upitishiwe. Sasa Wakristo, kwa maana msingi umeharibika, Sasa hawaelewi, unapopitia majaribu wanaona kabisa umerogwa, wanaona kabisa hujaokoka, unakuwa challenged mpaka wengi tunaacha Mungu. Nataka nikwambie usiache Mungu unapopitishwa kwa majaribu, pitia tu. Kuna wakati mke wangu angechuna mboga ya msituni tukule kule Kiang'ombe, hatungepata pesa ya kununua mboga, na watoto wangu walikuwa wadogo. Tuliteseka, watu waliona tumelaaniwa. Kuna watu waliona we are under curse, but nilielewa kupitia neno la Mungu kwamba tunafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ingawa ni huzuni, lazima mumehuzunishwa, ikiwa ni lazima mumehuzunishwa kwa majaribu. Majaribu lazima la kuhuzunisha. Bwana Yesu asifiwe. Na imani yako itakuwa ya dhamana kushinda dhahabu. Endelea mstari wa 8.
Naye mwampenda,
Naye mwampenda
ijapokuwa hamkumwona,
ijapokuwa hamkumuona,
ambaye ijapokuwa hamuoni sasa,
ijapokuwa hamumuoni sasa, mnamwamini na kufurahi sana
mnamwamini na kufurahia sana, na kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu.
kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu. Hebu rudia tena mstari wa 8 usikie.
Naye mwampenda
Mnampenda nani?
Yesu Kristo, ijapokuwa hamkumwona,
Yesu Kristo. Endelea. Ijapokuwa hamkumuona,
ambaye ijapokuwa hamuoni sasa,
ijapokuwa hata sasa hatumuoni, tunamwamini na kufurahi sana.
mnamwamini na kufurahi sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani yule tunaamini hatukumuona. Wachana na huyu amechorwa. Niliona mtu wakati wa Pasaka ameweka Yesu picha. Huyo si Yesu, ni mzungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye tunaamini tulifanya kuambiwa na Biblia hako, na tumeambiwa tukianza, baba yake ni Mungu, Mungu ndiye baba yake Yesu Kristo aliyetukomboa kwa damu ya dhamana. Sasa ijapokuwa tulimwamini na hatukumuona, hata sasa tunamwamini na hatukumuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ni kuwa na uhakika na mambo ambayo hayaonekani bali unayataja. Sisi ni watu wa imani. Tukikwambia utaendesha gari, unaamini tunatendeka. Hebu endelea mstari wa 9.
Katika kupokea mwisho wa imani yenu,
Katika kupokea mwisho wa imani yetu,
yaani wokovu wa roho zenu.
yaani wokovu wa roho zetu. Endelea.
Katika habari ya wokovu huu manabii walitafuta futa na kuchunguza chunguza,
Katika habari ya wokovu huu manabii walitafuta
walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayofikia ninyi.
walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakao wafikia nyinyi.
Wakatafuta
Hebu rudia mstari wa 10 tena, katika habari ya wokovu huu.
katika habari ya wokovu huo,
Katika habari ya wokovu huo
manabii walitafuta tafuta
manabii walitafuta tafuta na wakachunguza chunguza,
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
walitabiri habari ya neema itakayotupigia sisi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Manabii akina Isaya alitabiri akasema, Malikia hatabeba mimba na atazaa mwana, na huyo mwana ataitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Walitamani sana kuwa na huo wakati, walitamani sana wasiweze kuona. Praise be to God.
Amen.
But sisi tukafunuliwa huo wakati. Wakati tunafanya deliverance, Isaiah kufanya deliverance, there is power to do deliverance. Kuna power ya kutabiri, kuona mambo ya watu, kufungua watu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Karibu sana Kukundeja. May God bless you with your friends. Mungu awabariki. Karibuni sana, tunaendelea na mafundisho ya Biblia. Rudia mstari na uteremke wa 11.
Katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta
Katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza kuchunguza,
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
ambao walitabiri habari za neema itakaowafikia nyinyi.
Wakatafuta ni wakati upi,
Wakatafuta ni wakati upi,
ni wakati wa namna gani
ni wakati wa namna gani
ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao,
ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao,
ambaye alitangulia kuwashuhudia mateso yatakayompata
ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayopata Kristo
Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo.
na utukufu utakao kuwako baada ya hayo. Manabii walifunuliwa na Roho wa nani? Roho wa Kristo aliyewatangulia. Unajua, the Bible says in the beginning there was one, and one there was with God, and one was God. In the book of John chapter 1. Yaani Yesu Kristo, listen to me. The Bible says in the beginning God created the world. Akasema, the Bible says, let us, wacha sisi tuumbe. Alikuwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. So Kristo Yesu hakuzaliwa na Mariamu, na Mariamu alipata kufunua Yesu kabla Yesu kuzaliwa. He was, because he is God. Praise be to God.
Amen.
The Bible says wakafunuliwa na Roho wa Kristo aliyewatangulia, na wao wakajaribu kuchunguza, huo ni wakati yupi, ni wakati gani huo ambao utakuwa na neema. I want to tell you something. We are living in the time, in the fullness of grace. Kuna neema ya ajabu ukiwa ndani ya Yesu Kristo, ukikubali mwana wa Mungu utatembea na neema ya ajabu ambao Nehemia na Isaia na manabii akina Habakuku na akina Malaki na wale wote manabii walitangulia wakubwa, minor prophet and praise be to God, and major prophet hawakuyaona hayo mambo.
Amen.
Wewe kama kanisa la Yesu Kristo utayapata. Ndio nimetaka huyu mstari wa 10 ikuingie. Nilikuwa ninaomba nikasikia mambo yale manabii walitamani kuyaona wasiweze kuyaona, imefunuliwa kwako, imefunuliwa kwako mtu wa Mungu.
Yes.
Kuna neema ya ajabu inaachiliwa kwa kanisa.
Amen.
Mimi nikiwa na Mungu, hata walio kwa serikali siwezi kuona wako na kitu, because I have something special than President Ruto.
Amen. Yes. Ndio.
I have something special than Gachagua. I have something special than Kalonzo Musyoka, because I have Christ and I preach Christ whom I know.
Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mimi hata nikiwa sina kitu, hata kama sina pesa kwa simu yangu, najuaga lazima maisha isonge, kwa maana aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika ufalme ama ulimwengu. Hebu teremka chini tuende tumalizie.
Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe,
Wakafunuliwa si kwa ajili yao wenyewe,
bali kwa ajili
kwa ajili ya nani?
yenu waliohudumu katika mambo hayo
Waliomdumu katika mambo haya,
ambayo sasa yamehubiriwa kwenu
ambao sasa ameumbuliwa kwenu,
na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu
na wale waliowahubiria nyinyi Injili kwa Roho Mtakatifu
aliyetumwa kutoka mbinguni.
aliyetumwa kutoka mbinguni.
Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia.
Hata malaika, wachana nao watu huwa wanaomba malaika, ati malaika sijui anaitwa nani. Hata malaika wanatamani kutembea na hii neema. Malaika wanatamani kuja duniani watembee na Yesu Kristo akiwa Emmanuel, Mungu. Hata malaika wanachungulia, wanauliza huu wakati ni wa aina gani? Unajua watu wamekaa wakaona wokovu ni bure. Kuokoka si bure. Kuokoka si bure. Wokovu si bure. Kuna kitu ya dhamana, wokovu. Hiyo inaitwa wokovu. Ukiokoka, wacha nikwambie, hata ukiokoka ukiwa mwimbaji, hautaimba upate namba, hautaimba utrend. Unaweza imba wimbo hata ukuwe na views 100.
100 tu, lakini ukuwe na pesa kuliko yule ametawala, hadi yule ameongoza katika uimbaji. Kwa nini? Wewe uko na Yesu Kristo. Pastor, unaweza kuwa na kanisa ya watu watatu kama hii yangu, lakini huwa unaishi maisha mazuri kuliko yule ako na washirika 1,000. Kwa nini? Wewe uko na Kristo, na hata malaika wanatamani kutembea kwa ile neema unatembelea. Hebu rudia hapo mstari huo, inasema nini?
Mstari wa 12, wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe,
Wakafunuliwa si kwa ajili ya hao manabii,
bali kwa ajili yenu waliohudumu katika mambo hayo,
bali kwa ajili yetu sisi. Endelea.
ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu
Wale wamehubiri Injili kwa Roho Mtakatifu
aliyetumwa kutoka mbinguni.
aliyetumwa kutoka mbinguni.
Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia.
Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Yaani malaika, jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ni mstari wa 12, sio?
12. Yes.
12, hebu sikia. Therefore I needed always to remind you of these qualities, although you know them and are established in the truth that you have. If you have truth, these things will be established to you. Kama uko mimi nasoma okay. Lakini hata hiyo iko tamu. Hata neno iko tamu. Nasoma Second Peter. Nilikuwa nasoma pasi. Wacha nisome pasi. Hata hiyo iko tamu, nikawa hiyo nitaenda kuiangalia. It was revealed to them that they were serving not themselves but you in the things that have now been announced to you through those who preach the good news. Sisi ndio tunahubiri good news to you by the Holy Spirit sent from heaven, things into which angels look to long to look. Hata malaika wanatamani hii neema, si useme amen.
Amen.
Hata malaika wanatamani tu hii wokovu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kuna kitu mimi nimejua. Kama Mungu amekuita, just serve God. Me, I am not here to collect your offerings. I am here to preach to you Christ, to reveal God to you. Then the God who has called me, he will provide to me.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mhubiri mmoja akaniambia twende tuweke crusade tuhubiri, tutafute pesa. Nikamwambia mimi sihubiri nitafute pesa. Pesa ni ya Mungu. The Bible says silver and gold belong. Today, man of God, if God wants you to get millions. Kuna siku uliniambia ulipata 800,000. Ulihubiri, uliweka crusade, uliweka open air. Mungu alikureward. Hii kitu ni mzuri. Yaani tunatembelea kwa neema, ukisema tu pesa inakulocate. Na ndio unaona watu hawataki kuokoka. Watu hawataki. Hii plot imejaa watu. Sasa hivi wanakunywa chai na mabwana zao wakibeti. Hiyo beti itakula yote. Ndio unaona hata serikali ilisema isimamishwe. Matangazo isitangazwe tena ya beti. Kwa maana watabeti mpaka wajinyonge. Mtu anachukua ya rent ile amepata kwa muhindi anaiwekelea. Jioni anapata hakuna. Si ni kweli? My brother, si ni kweli? Mimi sijawahi bet na sitawahi bet. Kama niko na 100, mimi na kula chapati choma, ninakuja hapa maombi. Wewe una bet tu. Usidanganywe na huyo amekula. Kitambo watu mmoja akule 1 million, watu wamekuliwa milioni 20 na huyo mmoja ndio anapewa. Hata hizi vitu za TV unaona, wakati iliambiwa beti hazitatangazwa kwa TV, nilihurumia. Kuna wahubiri wanahubiri wako na tu TV na tu TV yao inapiga hiyo karate.
Nikawahurumia, ni kwa maana Mungu hawakuli imani kama sisi. Sisi tunakula Kristo, tunakula jazo wa Yesu. Nikajua sasa hakuna kuadvertise hiyo tuma utashinda. Serikali imesimamisha kwa one month, watasota. But if you preach Christ, you cannot sota. Huwezi ukasota, Mungu atakusota. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mimi niko na imani ama mimi niko na experience kwamba Mungu akikuita na ukubali wito wake, Mungu atakubariki.
Amen.
Huku ndinja usiende kwa mbandi, usiende mbandi, usiende kuimba kwa kilabu, imba kanisani. Hata ukiimbia mtu mmoja, I tell you God will reward you.
Amen.
God will reward you.
Amen.
Lakini waimbaji wanakuja, anaona ati kwa kanisa hakuna sadaka, anaenda kilabu, anaisha hivyo.
Kwisha.
Utaisha.
Amen.
Mimi sitaenda hata nikiitiwa kwa kilabu, siwezi kanyaga. Siwezi kanyaga. Nitakaa kwa Yesu. James, nitakaa kwa Yesu. Sasa hivi my daughter ako university. Huyo Mungu amenipa pesa ya kupeleka mtoto university. Huyo ndio Mungu nitaendelea kuabudu.
Amen.
Huyo ndio Mungu nitaendelea kufanya nini?
One.
Kuabudu.
Kuabudu. Huyo Mungu mwenye huwa ananifungulia milango, anajua mbinu zangu ni kama ngiri 100 kwa mwezi, ananitimishia hizo mahitaji. Huyo Mungu ndiye ninahitaji. Hiyo neema ndiyo ninahitaji. Kama utatembea utakuwa mhubiri wa neema, utaona Mungu. Kama utakuwa mwimbaji wa neema, utaimba. Hata ukiimba wimbo ikuwe na views 200, unaimba ingine na unatoa video kali. Bwana Yesu asifiwe. God will provide for you kukundeja. Mungu atatuma watu wasimame na wewe. Unajua Mungu akituma mtu, hakikuambia tu enda. In every vision there is provision. Katika kila maono kuna msaada wa hiyo maono, ama kuna mgao Mungu amegawa kwa hiyo maono. Kama wewe ni mwimbaji na umesimama na Mungu, kuna pesa za kuimba na kutoa video. Kama wewe ni mhubiri, kuna pesa za kulipa kanisa, kuna pesa hata za kununua chochote unataka na kusomesha, ambao mbingu imetoa. Lakini yule basa anaangalia washirika wa Pipeline wanakuja kanisani hata hawajakula wao wenyewe. Wewe unangojea pesa sadaka hivi utajipanga. Ni ukweli ama ni uongo? Pastor Redemptor, hausikii vizuri? Mungu atakuponya. We are living the time of grace. Leo nimefundisha asubuhi kwa maana tuko na mtu wa Mungu, nataka hatuhubirie, hatufundishe. Kuna kitu atatufundisha leo na itakusaidia wewe. Biblia inasema nunua maarifa, nunua hekima na usiuze. Buy wisdom and never sell it. Mtu wa Mungu kuna wisdom ile ako naye, Mungu amempatia. Leo hii atatuhubiria. Na mimi si umesikia nimekupatia hiyo ya kwamba we are living in a good time. Tunaishi wakati, my sister, malaika wanatamani kukuja wakae kwa hiyo kiti. Angels they desire, my brother, malaika wanatamani wakuje wasikie hiyo kitu, wasikie ati kuna neema ya ajabu. Malaika wanatamani kuendesha gari, wao waendeshe. Wanatamani kuwa kwa barabara hata wabebwe na kamota mbali. Wao wanatembea kwa hewa, lakini wanatamani kukaa duniani. Wanatamani. Manabii wa kitambo walikuwa wanachinja ng'ombe ili wasamehewe. Sisi tunaita damu ya Yesu, ati tutakaswe. Tutakaswe, tunakula mwili, tunatakasika. Musa, maandiko inasema kuhani alikuwa anafungwa kamba kwa mguu. Unaona basi amefungwa kamba kwa mguu. Akiingia Holy of Holies, kama ako na dhambi anaweza kufia huko. Hakuna mtu ataingia na kuruta na hiyo kamba anale. Sasa we are living under grace. Yaani hakuna hata ufanye dhambi zako, Mungu anakusamea ukitubu tu.
Hauwezi kufa. Tunaishi wakati mzuri, wakati manabii walitamani, malaika wakiwa mbinguni wanachunguza, what is this time, when it will be. Now the time is now. Wakati ni sasa ambao sisi tuna celebrate the grace. Ulifika wapi? Endelea kusoma tuone kama tutamaliza.
Mstari wa 13. Kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu
Vifungeni viuno vya nia zenu
kwa kuwa na kiasi,
na kuwa na kiasi.
mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo.
Yaani rudia tena. Kwa hiyo jifungeni viuno vya nia zenu.
Na kuwa na kiasi
Yaani viuno vya nia.
zenu.
Hebu niulize, kiuno si ndio hii? Hebu rudia hiyo maandiko vizuri.
Kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu,
Vifungeni viuno vya, yaani mfunge viuno za nia.
nia zenu, nia zenu.
Nia iko kwa akili, si ni kweli?
Yes.
Nia, wewe uko na nia gani ukitumikia Mungu? Pasha, uko na nia gani ukifungua kanisa? Kuna watu wamefungua kanisa juu kwanza walisikia pesa iko kwa kanisa. Niona mwingine jana anasema nitafungua kanisa pesa imefungua, ukuje uone. Ndio utajua huko hakuna pesa. Lakini ukitumikia Mungu vizuri anakubariki. Si ni kweli mtu wa Mungu? Mwingine jana tumekutana, ambia ndugu yangu alifungua kanisa Pipeline, nikamwambia namjua, hata nilimpatia full plate kama hii. Alienda nyumbani ako Kibwezi. Kwa nini? Alihubiri Nairobi kwa wananchi, kakataa, chakula hakuna. Nikamwambia huku Nairobi si mchezo, kunahitaji watu wamejikaza viuno vya nia sawa. Ujue umeitwa kwa nini? Kukundija unaimba kwa nini? Unaimba ufurahishe watu. Unajua leo nikiwa hapa nimefunuliwa kitu na Mungu. Sisi Kukundija si kama watu wa akina Katibu. Wakiimba watu watawasifu, amepiga ngita vizuri. Wewe hautasifiwa. Because we serve violence, the kingdom we serve, hakuna mtu atakusifu akwambie Baza Mutiso unafanya vizuri, kunywa kachei. Hakuna. Wanakukashifu. Ukiimba tu Kukundija wanasema unaimba unazungusha mdudu. Wanakupiga tu. Ufalme huu tunapigwa. Lakini Katibu yakiimba hata kawimbo kamoja na ameimba vibaya, ama mwingine hata huyo anaitwa sijui nani, anavuma na anabarikiwa, ananunua magari. Sisi wa Kristo Bwana tunaitiambiwa tujikase nia za akili zetu, tukaze viuno vya nia zetu. Endelea.
Na kuwa na kiasi, mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufufuo wa Yesu Kristo.
Na tuwe na kiasi. Tuwe na kiasi tukingojea hiyo neema tutakaopewa. Uzuri wa sisi tumeokoka, watu wa mbali mwishowe unasikianga anachangiwa, amekukojeka, ako hospitali, kukundie mja hutachangiwa. Mwimbaji wa gospel hatachangiwa akiwa ameokoka na ana attend kanisa na ako na baba wa kiroho. Huyo mtu ako tofauti, si kweli? Waimbaji wa mbali wanaimbanga, mwisho unaona wanachangiwa. Unasikia achangiwe, ako Kenyatta. Hautasikia basa anachangiwa. Kitambo ugonjeke, malaika watakuja wakuponye. Na kama utagonjeka utakuwa na mali, utakuwa na kadi ya health, utaita watu. Kuna neema Mungu anatupea. Naomba upokee hiyo neema. Naomba upokee hiyo neema. Ungekuwa mimi, ningekuwa wewe, ningesimama niseme I receive.
I receive.
Unajua neema ni ATM card ya imani. Yaani, hebu endelea kusoma.
Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu,
Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu,
bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu,
bali kama yeye aliyotuita alivyo mtakatifu,
ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu,
nyinyi nanyi uweni watakatifu katika mwenendo wenu.
katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, Mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Imeandikwa nini? Mtakuwa watakatifu kwa kuwa sisi ni watakatifu. Mungu anasema tusienende kwa ujinga wetu wa kitambo, tusienende kama watu wa dunia wa Kristo, tusienende katika huo ujinga tulikuwa nao kitambo, tubadilishwe na sasa tukue watakatifu vile Mungu alivyo mtakatifu, ili tusherekee ama turithi neema ya Mungu. Naomba Mungu akusaidie ukue kama yeye mtakatifu. Amen.
Amen.
Mungu afanye nini? Hebu tusome mstari huo mwingine tukiteremka, nataka tumalize.
Na ikiwa mnamwita Baba,
Na ikiwa mnamuita Baba,
yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo,
yeye ahukumiwe kila mtu pasipo upendeleo,
kwa kadiri ya kazi yake.
kwa kadiri ya kazi yake.
Enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni,
Enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni.
kama wageni. Nanyi mnafahamu kwamba mliokombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
Tunafahamu tulikombolewa si kwa vitu vinaharibika, kwa fedha au dhahabu,
kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu,
tupate kutoka katika mwenendo wetu usiofaa tuliopokea kwa baba zetu,
bali kwa damu ya thamani
bali kwa damu ya thamani,
kama ya mwanakondoo asiye na hila,
kama ya mwana-kondoo asiye na ila,
asiye na waa,
asiye na mawaa,
yaani ya Kristo.
yaani damu ya Kristo.
Mstari wa 20.
Jina
Naye umejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia,
naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia,
lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu,
lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yetu,
ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu
ambaye kwa yeye tumekuwa wenye kumwamini Mungu,
aliyemfufua katika wafu akampa utukufu,
aliyemfufua mwana wake Yesu katika wafu akampa utukufu.
hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu.
Hata imani yetu na tumaini letu iwe kwa Mungu.
Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli,
Tukiisha kujitakasa roho zetu kwa kujua ukweli, kwa kutii ukweli,
hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki.
hata kufikiria upendo wa udugu usio na unafiki.
Basi jitahidi kupendana kwa moyo,
Jitahidini tupendane kwa moyo,
kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
kwa kuwa tumezaliwa mara ya pili,
si kwa mbegu iharibikayo,
si kwa mbegu ya kuharibika,
bali ile isiyoharibika,
bali ile isiyoharibika,
kwa neno la Mungu lenye uzima
kwa neno la Mungu lenye uzima
lidumuyo hata milele.
lidumulo hata milele.
Maana mwili wote ni kama majani,
Maana mwili wote ni kama majani.
na fahari yake yote ni kama ua la majani.
Yeah.
Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele.
Bali neno la Bwana hudumu hata milele
Na neno hilo ni neno lile jema lilihubiriwa kwenu.
kwetu. Na hilo neno ni ile neno jema lilihubiriwa. Leo inakuhubiria neno jema. Umesikia maandiko inasema mpendane upendo usio na unafiki. Mimi mtu wa Mungu napendanga watu hata wahubiri. Hata ndio naona niko rafiki na Kukundeji. Watu wanauliza kwanza anakuwa rafiki na huyu kijana. Kwa sababu upendo wangu hauna unafiki. Nikipenda mtu nampenda. Bwana Yesu asifiwe. Nikipenda mtu na Biblia imesema tupendane na upendo usio na unafiki. Kuna watu tu utatoka kwa, kuna ndugu yangu anakuonyesha anakupenda ukiwa hapo, ukimuonyesha tu mgongo anaanza kukupiga. Ndugu yangu tena ni mhubiri. Ukitoka tu anasema huyo, hata anakuombea tu, nikuombee nikutume ukahubiri. Ukitoka tu anasimama kwa kanisa Jumapili hiyo ingine anasema huyo hawezi kuhubiri. Huyo hata hajaitwa. Na ndiye amekuombea akaambia watu inueni mikono tutume huyu mtu. Lakini next Sunday atakuja asimame tu kwa ile madhabahu aseme huyo hapo ameitwa. Mimi nimemfanya kumfukuza. Biblia inasema tupendane upendo usio na unafiki. Mtu wa Mungu kwa maana ananipenda aliniambia Juzi akakuja, sio? Na mimi nikakwambia karibu. Na hata sikukupigia simu, nilijua utakuja. Nikasema ile service yangu ningekuwa nayo main service, nitakuwa nayo asubuhi ili ukija na wewe utubariki. Na najua si upigie Yesu makofi kwa maana tabarikiwa leo. Pia kukuninja akaniambia anakuja, akatengeneza posta akanitumia, nikamwambia karibu. Nilikuwa naona hata kuja, nimemuona ameingia. Sipigie Yesu makofi hata pia. Leo tuko na.